Ya Ramadan.
Sema naye kanichanganya huyu. Tafungulia bure. Sasa kashangaa kaona vitu mwisho siku saumu imeondoka mbwa. Umehangaika nao muda mrefu mpaka saa hizi nakushinda imani. Let's go.
Ndugu zangu, nimewaiteni hapa, kuna kitu kinanitatiza na sijakipenda. Yaani kuna vitu humu ndani vinaendelea mimi sipendezwi navyo. Haswa swala la uchoyo. Ikifika muda wa kufuturu, kila mtu anataka kula kivyake vyake. Hivyo vitu havipendezi mwezi wa Ramadhani. Tunatakiwa tuchange iftari kwa pamoja, kila mtu aweze kupata riziki. Ukizingatia kuna watu wengine hawajaoa humu ndani. Kwa hiyo itabidi tuchange kwa pamoja ili nao waweze kupata riziki ambayo na sisi tumeipata. Na kingine, kuna kitu nimekisikia kuhusu ndugu yangu Fatma, sijapendezwa nacho. Unaenda msalani na kanga moja. Hiyo hairuhusiwi Kiislamu. Na ukitegemea wewe ni mtoto wa kike. Na pale alikopo amekaa mume wake Najma. Hata asingekaa pale, ungekuwa unatoka ndani kwa sababu vyumba vinatizamana, angekuona pia kwa sababu macho hayana panzia. Kwa hiyo ndugu yangu, nachokushauri, kimaadili hairuhusiwi kwa sisi watoto wa kike. Na ukiangalia ni mwezi mtukufu, unatakiwa ujistiri. Sio tu ukienda msalani, utakapoenda popote.
Nimefurahi sana kuitisha hichi kikao. Nimekusikiliza. Ila kuhusu hilo swala la mume wangu la uchoyo, nimeshakaa naye chini, nimeshaongea naye. Na pia kuhusu swala la huyu kupita na kanga moja, mtoto wa Kiislamu kutoka nayo nje sio vizuri. Ukizingatia huu mwezi wa Ramadhani, tena mke wa mtu, haipendezi.
Sheikh Rafati, tunashukuru bwana. Barua imefika na tutaifanyia kazi.
Mashallah.
Nadhani mtayapata majibu. Acha tukaweze kukutana pande zote mbili za wazazi ili tuweze kutoa majibu yaliokuwa thabiti.
Mashallah, mashallah. Jambo zima. Jambo jema na tunatarajia mambo yasiyo mengi sana. Jambo lipite haraka haraka, si unajua mwezi mtukufu naye akaweze kumpikia mama yake futari, daku na mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo unataka kuniambia mnamtaka binti wangu aolewe na kijana wenu kwa ajili ya kwenda tu kumpikia futari. Baada tu ya mwezi kuisha, na maana mtamrudisha binti yangu tena.
Sina maana hiyo. Yaani maana yangu ni kwamba binti yako yeye anahitajika kwa haraka sana, sio kwa sababu tu ya kumpikia futari na daku, hapana. Sawa? Unahitaji kwa haraka haraka na yani ataishi naye miaka yote, sio kwa sababu ya Ramadhani tu. Labda nifunuanie kwa hivyo uelewe vizuri.
Basi sawa, kama ni hilo halina shida. Nadhani nitalisimamia mimi hili.
Mashallah.
Hatutuweza kuchelewa kwa sababu ni jambo la kheri, basi tutalijibu kwa wakati ili mradi Mwenyezi Mungu ajalie ipite hili swala.
Basi sawa. Sijali.
Basi sawa, hamna shida bwana.
Mashallah.
Haya, inshallah.
Ukiangalia pia hapa tumepangisha, kuna chumba hichi, kuna chumba kile kule, kwingine kile kule. Inakuwa sio vizuri. Angalia kama sasa hivi sisi tumejitanda vizuri, we hapo nywele umeachia wazi. Na ukitegemea huu ni mwezi wa Ramadhani. Na pia hata sio Ramadhani tu, hata mwezi wa kula mchana. Unatakiwa ujistiri. Wewe ni binti wa Kiislamu, pia ni mke wa mtu. Hili somo sio kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani tu. Maana wengine mwezi wa Ramadhani ukishaisha, ikiwa ni siku ambazo sio za mwezi wa Ramadhani, mnajiachia tu kichwa wazi. Inakuwa sio vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumekatazwa.
Sawa dada zangu, nimewaelewa. Na kuhusu mavazi, sitotoka tena na kanga nje. Kweli hapo nakiri kosa kwamba nimekosea. Lakini kuna jambo nataka nilijue. Kuhusu mumeo, nataka unithibitishie wewe mwenyewe mkeo. Mumeo anafunga au hafungi? Maana jana nilipishana naye wakati naenda dukani, hananuka pombe. Ndio maana nikakuuliza kwamba anafunga au hafungi.
Ni kweli najua tabia yake, hata mimi kinanipa changamoto na ninakabiliana nacho. Nitakaa naye chini, nitamuelewesha mume wangu ili aweze kuacha hiyo tabia. Najua impendezi Mwenyezi Mungu na hata sisi.
Ndio hivyo, muelekeze mumeo. Hivyo vitu anavyovifanya na mwezi huu havipendezi, havimpendezi Mwenyezi Mungu.
Samahani mume wangu, naomba kuongea na wewe kidogo.
Ongea, umenielewa? Ongea Najma wangu, hautakiwi kuanza kujisuasua. Please, ongea, mume wako nipo na kusikiliza, mashallah.
Jana nimepigiwa simu kutoka nyumbani, kakaangu anaumwa sana. Afu ukiangalia kule hamna hospitali kubwa ambazo zinaweza zikamtibu. Ameambiwa akatibiwe Muhimbili. Kwa anatakiwa aje huko kwa ajili ya kupata dawa. Sasa mahali pa kufikia ndio hakuna. Nikawaza kwamba hapa tunakaa chumba na seble, na kule ndani tuna magodoro mawili. Tunaweza tukatoa limoja kule ndani tukaweka hapa sebleni akalala mpaka muda wake wa dozi ukiisha atarudi kijijini. Mume wangu, naomba kwa hilo unisaidie.
Yaani anakuja kuishi hapa kwangu mimi, alafu kwa sababu tuna magodoro mawili na seble, basi ndio imekuwa rahisi sana, yani ile kuonesha kwamba jinsi gani tunaweza tukamsaidia. Yeye anafunga?
Sasa mgonjwa anafungaje mume wangu?
Afungi. Kwa hiyo asubuhi hapo kuna mchezo wa chapati na maharage au supu ya mapupu. Mchana kuna ugali samaki, unaweza kushangaa mgonjwa anakuambia oh, nataka chips kuku. Alafu kizingatia kuna jioni iftari, kuna usiku daku. Hiyo nitoe hela mara nne hiyo dabali. Hiyo bwana, hiyo hapana bwana. Yaani kijaribu kuifikiria katika kichwa changu naona kama inakuja na katai.
Haji kwa sababu ya kutembea, anakuja kwa sababu ya maradhi. Anaumwa yule.
Sina budi.
Nafurahi sana. Huendi nje ya muda yani. Ndani ya wakati lazima uwasili.
Ndiyo, si unajuaga mimi sichelewagi sana. Sawa, ila hii inatosha futari, daku haitoshi.
Usijali. Kwenye pesa ya daku baadaye nadhani nitafanya fanya pirika zangu nitakuja kupatia. Hiyo nimekupa kwa ajili ya futari tu.
Unajua yeye ni mwanaume wa pekee sana. Alafu kitu chengine, yani ikisha Ramadhani utafurahi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, vipi bwana, umesimama na mwanamke mwezi mtukufu wa Ramadhan na huyu mwanamke hujahalalishiwa kuwa mke wako. Hapa sio mazingira mazuri ya kuweza kusimama na mwanamke hali ya kuwa hujamuoa, sio mke wako. Mbaya zaidi, nimekuona unampa hadi pesa, alafu mara kumi ingekuwa huyu mwanamke haumpi labda kimapenzi, unampa tu kama maskini, unamsaidia, tungesema unaandikiwa thawabu, unamsaidia mtu ambaye ana uwezo wa kununua futari, lakini unamsaidia ili na wewe uje kupata Ramadhani itakapoisha. Unajichumia dhambi mapema kabla hata ya Ramadhani haijaisha, na kuonea huruma sana, kwa sababu somo zako zote zinaenda kuwa batil.
Sina budi kukubali kwa sababu mama yangu Nyangemba naye mgonjwa mgonjwa. Uzee na nini muda wote aka utasikia tu shamba kwa kupiga simu, mwanangu we kumigonda huku, bandolo ngela kibono kibuno bando buma, sijui kiuno kinauma, sijui ndo nini, anazungumzaga hivyo. Sasa inaweza akasema siku atakuja hapa. Alafu mwisho wa siku akasema hapa hadi mama yako hapa. Wewe ulimkataa kakaangu kuja hapa. Mamangu akapata shida kijijini huko. Niseme kitu kimoja tu. Wewe mlete. Mimi nimekubali kiroho safi, mlete. Atakuja hapa, ataugua mpaka kama hiyo Ramadhani ikiisha, akirudi kijijini basi sawa.
Nashukuru sana mume wangu, nimefurahi sana. Mungu akuzidishie.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi pia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mke bora, mke mwenye mapenzi ya dhati, mke ambaye mwenye kuijua dini. Ya Rabbi, subhanallah, mjalie huyu mke wangu awe mke bora, awe mke wa misimamo, awe mke wa kujua dini, mke mwenye kufana. Ama kweli ukitulia utapata mke bora. Sema amin.
Amina mume wangu, ngoja nimpigie sasa hivi.
Yaani Amina mume wako inakuwaje? Mimi Amina? Sema amin. Ukisema amin unakaa kidogo hapo unasema mume wangu. Lakini ukiunganisha ile Amina mume wangu, maana yake mimi ni Amina. Hapo unakosea mke wangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukizungumzia swala la Amina, kuna Amina kuchepa, kuna Amina ndala ndefu, kuna Amina kusaga, kuna Amina kilungule. Kilungule. Sawa.
Ngoja niwapigie.
Unamkosea Mwenyezi Mungu. Unakosea sana. Huyu hajahalalishwa kuwa mkeo, utakiwi kumsaidia kwa chochote. Kikubwa inabidi upeleke barua uweze kumuoa awe mke wako. Sasa unakosea sana. Halafu na wewe binti hujaolewa, unajilegeza, unakuja unamuomba mtu hela. Hiyo haifai bwana, haifai kabisa, haifai katika dini. Shekhe, haifai bwana, inabidi ujirekebishe.
Mayasa, nadhani umeyasikia maneno aliyoongea ustadhi.
Be. Kwa hiyo umeamini hayo maneno aliongea yule shehe? Yale ni mavazi tu anavaa. Alafu kitu chengine yule mwenyewe anajiita shehe. Alishai kunitongoza, nimemkataa tu, hivyo ana chuki zake, ana jilasi zake. Ndio maana akaja hapa kaongea hayo maneno yake. Alafu vile vile wewe mwanaume mzuri, mwanaume unayejamii, mwanaume unayejali, unanisaidia hata mimi nilikuwa nafunga. Ni sababu mojawapo. Mimi nashangaa sana yule ustazi kuongea hayo maneno.
Ni dhahiri alichokiongea kiko sahihi na yameniingia sana maneno yake. Kwa hiyo mi naomba kama itakuwa kuna uwezekano tuache mwezi upite, ili swala la kukuhudumia wewe kwenye futari ikiwa si usahihi, kumbe nilikuwa nakosea, nilikuwa sina elimu hiyo ya kujua kama naingia kwenye kosa. Ndiyo nakupenda na ninakuhitaji, lakini ikiwa nimeshapata elimu hii na ustazi ametusaidia kutuelimisha, hebu tubadilike, tuache mwezi upite, wala tutaendelea na taratibu nyingine.
Astaghfirullah, astaghfirullah radhim. Mwezi wa Ramadhani Muislamu, mwezi wa Ramadhani Muislamu, unakula andazi mchana kweupe, una hata kitu cha aibu katika nafsi yako.
Bwana.
Subiri nimalize maneno yangu.
Sawa sawa ni.
Umevaa kibarakashia hiki. Waislamu wengi tunavaga hivi kwa kujistiri nywele zetu, lakini umevaa hiki kibazua, si kibazua hiki, si kibazuka, kizibao, lakini umekuja umevaa kanzu ya kijivujivu.
Kizibao.
Umetimia Uislamu na Mwenyezi Mungu amekubariki, umekuwa na ndevu, sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu wananyimwa hata hizi ndevu, shehe wangu. Wewe unapewa kwa ajili tu ya kuwa wewe Muislamu uliokuwa sahihi, alafu unatafuna andazi, sura nyeupe, watoto wanakuangalia, watoto wengine wa miaka 10 wameanza kufunga, unawakatisha tamaa.
Sawa. Hapo hapo. Wewe bwana sikiliza bwana. Haunijui sikujui. Cha msingi niache. Tumekutana njiani, kama vipi ulitakiwa uniulize wewe kwa nini ufungi? Mimi ningekupa sababu ya kutokufunga kwa sababu mimi ningekwambia mimi ni mgonjwa. Sasa
Haijalishi kama hatujuani ama tunajuana, sisi Waislamu wote ndugu. Vitabu vinasema alislamu, Waislamu jamani, Waislamu sisi ni ndugu. Wewe unachokifanya iko kitu kibaya, mimi siwezi kuridhika kwa sababu wewe ni Muislamu mwenzangu.
Mate unatemea andazi langu. Mate punguza, unatemea andazi langu, unalitia mate.
Astaghfirullah, wewe kweli unalaana.
Oh mwanangu Paraga, mbona tumekaa kinyonge kaa vile maji mtungini babu?
Oa, mwanangu, si unaona mwezi huu askari wangu? Yaani huu mwezi ujue. Kwa hiyo kama mwezi rafiki yangu inabidi tuende nao sawa mwanangu. Si unajua hapa tupo maskani.
Sasa tunawasha hata kimoto fulani pale, amazing.
Ukamu mwanangu. Si unaona hapa yenyewe maskani raia wanapita kibao nini mabi mkubwa ameenda hivi ameenda hivi tunajicholesha. Kwa hiyo ile sema wewe kama unataka ndumu baridi mbona inawezekana tu mimi nakupa ndumu unaingia zako ndichi unaenda kuvuta afu poa tu ile kishenzi. Lakini michongo ya kukaa hapa ile maskani kuvuta ndumu na mwezi huu hiyo jao mwanangu. Hiyo jao yani.
Baridi mwanangu, sio kama vile anachekesha, sema sio swala.
Afu vitu si unajua vimepanda sasa hivi mwanangu, mazaga kibao mwanangu, ukiingia kati huko kufosipuli sio mchongo mwanangu, yani biashara imekuwa ngumu kinoma, wapuli kama konzi rafiki yangu. So unajua kisa mwezi rafiki yangu. Oya, yani penyewe nina ndumu chache tu yani unaponiona. Afu ukiangalia pale Katingi mwanangu, si unajua? Oya, nimezungukia juzi hapo kati mwanangu, nimepita pale kwa mazingira yetu ya Kitimoto rafiki yangu.
Ndio.
Simekuta mwanangu Kitimoto amefunga mzee wa kazi.
Acha andazi. Nimekwambia hivi, acha andazi nikatupa kwenye mtaro. Naenda kulitupa kwenye mtaro, achie.
Aya, katupe. Naomba katupe.
Naenda kutupa.
Katupe. Katupe bwana. Katupe kwenye mtaro.
Na hilo tupa.
Mimi situpi. Mimi mgonjwa.
Mimi hapa labda nikwambia, mimi hapa kwenye kongosho hapa kuna kitu kinaitwa alphabet. Sasa alphabet hapa imeingia mchanga. Kwa hiyo natakiwa nile chakula kila wakati.
We alfabeti inakaa kwenye kifua.
Alphabet ni kiungo cha mwili.
Au sio?
Au ndio?
We nenda safari yako.
Umenitoa mudi.
Nimekutoa mudi wapi? Tupa andazi hilo.
Ili stupid naenda kulia pale njia panda stupid. I said that I can't tupering.
Astaghfirullah. Saa 10 hii mpaka adhana inaaziniwa. Muislamu unakaa unakula andazi. Muislamu unakula andazi, Muislamu. Muislamu. Ah, afadhali. Yaani nimefanya ubabe ubabe tu mpaka nimemchukulia andazi lake. Wajinga ndo wali wao. Mimi mwenyewe sijafunga, mjinga nini yule?
Ah, Sheikh Chumvi.
Astaghfirullah.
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 Yaani hawauzi sasa hivi. Sasa sijajua kwa ajili ya mwezi na kila kitu, si unajua zile.
Da.
Au kwa sababu sisi Waislamu ndo tunakula sana nini? Maana da sielewi ujue.
Hamna mwanangu, unajua nini? Wewe unaweza kuwa unafikiria kwamba kama vile si Waislamu tunakula sana, umeelewa? Ila sio hivyo. Hata wafanyabiashara wenyewe unaona wanauza hizo namna gani? Wenyewe pia unakuta wanaheshimu mwezi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta kwamba mwezi kama hapa hawezi kufanya zile biashara kama vile unavyofikiria. Si umeelewa?
Ndio.
Ingawa unavyosema inawezekana na mimi pia ninachokiongea kinawezekana, ni yote kwa yote sawa. Si umeshaelewa vizuri? Hata mwenyewe pia ndio kama hivyo, nimesimama siri sasa hivi.
Ah, basi ndio hivyo mwanangu, noma kama nini.
Oa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Oya oya oya.
Vipi mazee?
Oh, inakuwaje mwanetu?
Zile zile wanetu.
Ah, kumbe familia. Inakuwaje mzee wa kazi?
Machete. Sema sasa unajua nini? Hapa mimi niko na mazingira ya kiweki, niko hapo juu kuna kazi na kikimbiza hapa uso bwana.
Ndio.
Nikasema hapa nije nikimbilie maskani, nije niposti mazingira ya minyongo. Waswahili wanasemaje? Sawa. Utamu wa pilipili ni kuwashwa na utamu wa bungo ni kulitia kidole pale unapolila. Hali ya hewa yenyewe wanangu inaruhusu hii hapa mimi kuja kupata mazingira tu wanangu, nikakipenda na mazingira yangu ya kazi.
Ah, kabisa mwanangu. Sema unajua nini askari wangu? Hapa katika mazingira ya minyongo mwanangu. Da.
Wewe umefunga wewe?
Ah, kufunga nimefunga, lakini imani ilikuwa inataka kunishinda. Lakini nimefunga. Tena hapo umefanya vizuri kunifuma. Usingenifuma ningefungulia. Lakini hapo nilipotupa nadhani somo yangu bado iko pale pale.
Hapana. Somo yako tena imeshakuwa ni batil. Umeshindwa kuwa na imani. Na ni jana tu nimetoka kukwambia Sheikh Chumvi, kufunga ni imani. Hautakiwi kuwa na roho ya tamaa.
Kwani nimekula shehe? Na nikuulize swali dogo tu shehe. Hii njia haitoki. Huku umetoka kufanya nini? Kwa sababu chochoro umeanzia hapa ukienda pale ukuta. Huko wewe umetoka kufanya nini?
Ina maana hujui kama hii njia unatokea kwa Mama Mwazani?
Kwa hiyo umetoka kwa Mama Zani, unatembea na Mama Zani? Astaghfirullah alazim. Mwezi wa Ramadhani unatoka na Mama Zani. Haya, huko umetoka kwa Mama Zani. Mama Zani hajaolewa. Wewe ni shehe, umekwenda kufanya kitu gani huko?
Ni njia tu ya kutokea kwake, lakini sio kwamba ndo nimetoka kwa nyumba yake.
Wewe sikiza nikwambie kitu hapa. Wewe ulipoona na andazi komaa nayo, usiende kulopoka kwa mke wangu wala kwa mtu mwingine yote pale nyumbani. Ukiropoka anasema na umetoka kwa Mama Zani. Na Mama Zani tunamjua kabisa, Mama Zani ni mtu ambaye ana ubanda. Anauza pombe kienyeji kienyeji kimya kimya.
Unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Na wewe unapata dhambi kwenda kuzungumzia kwa mke wangu kama umenikuta na andazi. Kaa kimya.
Basi wewe hujafunga, umefungulia tayari kwa sababu umeingiwa na roho ya tamaa, alafu umetupa chakula, umefanya israfu kwa Mwenyezi Mungu.
Na wewe mwenyewe pia haujafunga kwa sababu umetoka ubanda kwa Mama Zani. Hata kama ndo njia hiyo, kwani upite njia kwenye ubanda? Kwani upite njia kwa sehemu ya kuuza pombe? Sikuna najisi hapo ya pombe pombe. Kwani upite njia hiyo?
Ah, kisa kidogo.
Asitaki kisa chako. Sitaki kisa chako, andazi limeanguka chini na michanga tayari. Sitaki kisa chako bana, nenda.
Utaki kisa eh?
Nenda.
Namwambia mkeo.
Mimi naenda kumwambia mke wako naye umetoka kwa Mama Zani.
Ole wako nisingizie.
Kujiabi. Shehe huyu anafungaga kweli na anafanya ibada kweli. Lakini kwenye ukweli muda mwingine anatakiwa kupindisha pindisha. Unamtilia tilia uongo uongo hivyo naye atakuwa anaogopa. Kiropoka anasema Mama Zani tena shikilia bango kama kweli. Maana kufumwa na ndazi aibu. Mute.
Oa stoko sina mwanangu, oa stoko sasa hivi zimekuwa jau mwanangu, si unajua? Oya mzigo kangani, yani unajua mzigo kangani? Oya ratiba zimebadilika sasa hivi na watu wachache tu ambao nauzia ndumu askari wangu. Yaani kwamba kuna wale wanangu wale wanaojenga jenga pale, wale mafundi wale, na kuna wale washikaji wa pale pale wakitoka kokoto lazima wapitie waje kuishi. Si unajua kwa da hapa yenyewe noma mwanangu.
Unajua mwanangu, 0 na 0 zote ni sawa sawa tu, lakini zina maana mbili tofauti.
Yaani hicho unachoniambia mwanangu hakiwezi kuniingia akilini kwa sababu huwezi kuwathamini watu baki alafu mimi familia yako unaelekeza misoropa ambayo haiwezi kuniingia akilini kicha wangu. Au sio bwana? Ya mimi nimekuja hapa mwanangu, mimi na mwana wa ndumu na niambia eti ndumu mwekea mafundi ujenzi. Hasa kwa mfano sasa hivi au sio bwana, limeingia tonda hapa maskani mpira au sio bwana? Umengoka kicha wangu, anaenda kukutoa nani? Au mafundi ujenzi au mimi familia yako hapa?
Bah, we familia.
Sasa hapo hapo kama mimi ndo familia yako nakuja kukutoa nikinde mazingira yangu kama yalivyo kicha wangu, nataka tatumzuka. Fanya hivyo. Mazingira yenyewe nikakuelekee juu.
Baridi mwanangu, mimi nakugia kitu kimoja mwanangu, si unajua kutoka na mazingira yenyewe faza mimi sikupingi ujue mwenyewe familia ujue. Sasa mazingira utafutaji hatupingani mwanangu.
Kabisa kicha wangu, hali ya hewa sio sema ndio hivyo wanangu, au sio?
Baridi mwanetu. Mta machete machete machete.
Ah, dada hapa bwana. Huwezi amini dawa zilikuwa zinanikwangua kwenye basi. Kuna muda tumbo linaunguruma kama watu humu wanapiga benibati. Nikasema hizi dawa na dawa hizi zinataka kula. Na kuna vidonge hapa, kuna vidonge kwenye begi lile. Kuna vidonge vina rangi nne. Kimoja rangi moja ya njano, nyekundu, rangi ya yellow card, alafu na rangi nyingine white cream. Sasa ufanye mchakato, nikimaliza kula hapa unipe vidonge maana.
Sijali kakangu, karibu.
Asante dada.
Allahumma salli wa salim. Astaghfirullahi alazim. Mama.
Zawadi bora yatoka kwa Manani, tumepewa sisi waumini, mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tunu tulopewa na Manani, nafasi ya kutubia kwa Mola wetu jalia, madhambi